Na kile ambacho kimetokea.
Kama shabiki wa Simba nimefurahishwa, ila kama mwana michezo nimehuzunishwa kwa sababu sikutegemea kwenye uwanja wa nyumbani Yanga kupoteza, sababu kutoka draw kwake ni kupoteza, kwa sababu hajaweza kusonga mbele. Lakini tulitegemea na Yanga naye apite kwenda kimataifa na tuitambulishe vyema ligi kuu yetu, na hata wachezaji wa ndani pia waweze kutambulika kimataifa na sio tu wanacheza ndani kama ndani. Kwa hiyo kama mwanamichezo mimi kitu sijapendezwa nacho. Yanga walicheza kwa relax, Yanga walipata nafasi nyingi sana. Kitu ambacho naweza kumpa kudos ni Mwarabu ambaye alikuja akijua anatafuta nini na akaweza kukipata. Yanga alishindwa kumsoma mpinzani wake na kujua madhaifu ya mpinzani wake ili kusudi yale madhaifu ya mpinzani wake kwake iwe chachu kwa ajili ya kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani. Sote tunajua kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Yanga ametuangusha.
Unawashauri nini sasa uongozi wa Yanga lakini pia na mashabiki na wanachama wa Yanga? Umekuwa mzalendo sana.
Tusikate tamaa. Mwakani ipo. Mwakani ipo, tujipange upya na tuangalie wapi tulikuwa walikosea kwenye upande mmoja mwingine wa msimu huu ili kusudi mwakani waweze kusonga mbele zaidi. Na kama ikiwezekana wasome Simba. Simba inawezekana tunatumia nafasi zetu vizuri na inawezekana sisi tukawa role model wao wa kuweza kimataifa na kuweza hata wao kusonga mbele. Najua msimu uliopita walifanya vizuri, lakini klabu bingwa sio kila mtu na wameshindwa kwenda robo finali. Klabu bingwa labda niseme tu ni ya Simba.
Ili wajifunze kwenu ni kwenda fainali kombe la shirikisho. Inawezekana kwa upande wenu. Umehema kwa nini?
Tunazungumzia shirikisho, tunazungumzia klabu bingwa.
Shirikisho sasa ili wawe role model wenu vizuri na kwenda fainali kombe la shirikisho nyinyi Simba sasa.
Inawezekana sisi hakuna ambacho tunashindwa siku zote. Kama tuliweza robo finali kwenda mara nyingi sana kwenye klabu bingwa, shirikisho ni kitu kidogo sana sisi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tutapeperusha vyema bendera ya Tanzania na tutatoa kimasomaso wa Tanzania kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Kesho bila mashabiki hapa Benjamin Mkapa, nyinyi kama mashabiki mnasemaje hii?
Ni makosa yetu, niseme hivyo, sisi mashabiki tulifanya makosa na tuko tayari kuwajibika, na kuwajibika kwenyewe ndio huku kutokuingia kwenye mechi, lakini haituvunji moyo kwa sababu tunajua timu yetu inaweza kupambana hata bila mashabiki wa Simba, kwa sababu hata huko nje wakienda, hata kama wakiwa mashabiki 10 sio tofauti na kwa Mkapa. Tunaamini tumeshafuzu na hata kesho wachezaji wetu watacheza vizuri sana. Inawezekana tukacheza tukatoka kwa ushindi na ushindi hapo kwa Mkapa, kwa sababu tunajua kwa Mkapa ni Simba. Hata unajua hili jina kwa Mkapa toki mtu ni Simba ndio amelitoa. Kwa hiyo naweza nikasema kesho ushindi upo, hata kama mna mashabiki bado Simba inaweza kufanya vizuri na kusonga mbele kwenda robo finali, nusu finali na hata finali na kuchukua kombe.
Kumbushe
Unazungumziaje kwa kikosi ambacho kimeanza cha Dar es Salaam Afrika? Kwani kumekuwa na malalamiko kadha wa kadha, baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Afrika wakisema kwamba pengine mwalimu alikosea kumweka benchi Pacome na kumwanzisha Kennedy Musonda. Unazungumziaje?
Mimi unajua kuna vitu viwili tunachanganya. Kuna miamko wa shabiki. Mimi unajua mimi wakati mwingine naondoa ushabiki pembeni na uweka wanamichezo. Kocha ndio anayejua kwenye training ground nani wa kuanza, nani wa kutoanza. Kocha alijua nini anaenda kukitafuta kwenye uwanja wa Mkapa. Wale MC Alger walijua nini wanakuja kukitafuta hapa kwenye uwanja wa ugenini. Walikuja na mbinu yao. Ilikuwa ni kazi ya mwalimu wa Yanga kujua wapinzani wao wako vipi na kuunlock zile difficulties zao na kuweza wao kupata kupenetrate na kupata ushindi. Inawezekana kile kikosi tulicho mashabiki wanachokililia kilikuwa kibaya, wakina Musonda amefanya vibaya. Inawezekana Musonda angefunga goli mbili usingesikia kwamba kikosi kilichoanza ni kibaya sana. Wale wale ambao tunasema kwamba walianzishwa kipindi cha pili walikuja dakika 45 zote na zikaongezwa dakika 7, hakuna chochote walichokifanya. Tutoe tu kudos kwa MC Alger ambao walijua nini walichokuja kukitafuta. Walijua kwanza kupoteza mpira vizuri, na kitu ambacho kwenye ligi yetu wengi sana hata tukienda kimataifa tujue jinsi ya kutumia hizi mbinu za kujidondosha na kupoteza. Si dhambi kwenye mpira na kupoteza muda, lakini vile vile walijua kutumia defense yao vizuri, waliwaacha Yanga wacheze vizuri. Yanga walishindwa kupata mtu ambaye nje ya box ya 18 anaweza kutoa mashuti. Walimkosa Kumlazi, lakini walimkosa mtu kama Feitoto ambaye hapa na kule anaweza akatoa shuti, kipa anaweza akawa ametoka na akapata goli. Walimkosa mtu kama Mpanzu kupenetrate na kuja kuingia ndani hata wapate penalty. At the end of the day wao walikuwa wanataka tu kucheza kudai, lakini wale MC Alger walitengeneza defense yao vizuri, very solid. Walichokuwa nakifanya wao ni kucheza na njia, walikuwa na block njia kiasi kwamba Yanga walikuwa wanashindwa kupenetrate kwenye zile njia ambazo tayari MC Alger walikuwa tayari wamesha ziblock. Wangepata mtu wa kuunlock zile njia na kufanya mashambulizi na kuingia ndani ya box, inawezekana wangepata Wangepata ushindi. Zile wings zote zilishindwa kufanya kazi na kocha sasa pale ndio alitakiwa wajue ni jinsi gani wameshindwa kupita pembeni, basi hata kupita katikati na kupata ushindi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kikosi ni kibaya, hapana. Kikosi inawezekana kizuri kutokana na kocha mwenyewe alikiangalia na akajua hiki ndio nitakaenda kuanza nacho, lakini walichezaji wenyewe walishindwa kujua ni jinsi gani ya kucheza na kuwa na hali. Walichezaji wa Yanga unaona kabisa wameingia wanacheza sio vile kupambania kwamba tunataka kushinda, walicheza kwa kurelax kwa siku na wakaingia kwenye mfumo wa wapinzani wao na wapinzani wao wakawaadhibu, na ndio tunachokiona sasa hivi hawajaweza kufanya vizuri.
Katika mfano uliotoa hapo nimeona umemtaja Mpanzu. Ina maana kwamba katika ndani ya Dar es Salaam Afrika kuna mchezaji mwenye kaliba kama ya kwake, pengine angeingia leo angeweza kubadilisha matokeo?
Hakuna mtu kama Mpanzu ndani ya Yanga, hakuna mtu kama Mpanzu.
Hakuna ndani ya Yanga.
Mpanzu ni Mpanzu. Mpanzu ni Mpanzu.
Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza.
Hakuna mchezaji mwingine kama Mpanzu.
Jina lako bwana, ndugu yangu?
Mimi naitwa Nelson.
Kutokea wapi?
Niko Kigamboni.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nyingine ambazo zinashiriki ligi hizi za mabingwa tunaitambulisha vyema bendera ya ligi yetu kimataifa, na hata rank zinazidi kupanda na kupanda zaidi, lakini tunaposuasua hata sisi kimataifa tuweze kutambulika, hata wachezaji wetu wa ndani wanakuwa wanaishia timu za ndani na waweze kusonga mbele.
Bwana, chukua watu wenu mkafanya nao interview kule mwisho au kule mwisho.
Okay, sawa. Sawa Faza.
Mnajua eneo hili.
Game ilikuwa yetu, ila ndio hivyo mpira. Niuma sana, yani nimeumia sana kwenye
Pole sana kaka, nakuona kabisa unashindwa hata kuzungumza.
nashindwa hata mazoea.
Hii safari ya kurejea wapi?
Eh?
Unajiandaa kurejea wapi sasa hivi?
Ligi kuu nyumbani ni Tabata, nakaa Tabata B.
Nyumbani wapi nyumbani?
Mimi mwenyewe siwezi nikafika sasa hivi, inabidi nikae hadi saa 6 ndio nirudi. Haingiliki. Haingiliki. Tuangusha sana wachezaji, lakini inatokea. Tujipange kwa msimu ujao.
Mlango gani? Inabidi niingie, subiri giza liingie, nipitie geti la nyuma nyumbani kwangu. Nimeondoka kwa mbwembwe, vuvuzela sijui nimeitupa wapi, picha inaanza, vuvuzela sijui nimeliangusha wapi, hapa sielewi. Huko kote nimetoka na shamba kama shamba, inabidi subiria giza liingie kwenye saa 1 hivi, nitapita geti la nyuma niingie ndani kwangu.
Unavizia tena
Sasa utafanyaje? Aibu ndugu yangu.
kwa Yanga hii.
Yanga hii unaifungaje? Tayari wa familia.
Sawa misuka.
Nyingine ambazo zinashiriki ligi hizi za mabingwa tunaitambulisha vyema bendera ya ligi yetu kimataifa, na hata rank zinazidi kupanda na kupanda zaidi, lakini tunaposuasua hata sisi kimataifa tuweze kutambulika, hata wachezaji wetu wa ndani wanakuwa wanaishia timu za ndani.